Siku chache zilizopita Nandy aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba amesikia ama amepata taarifa kuwa barua ya Billnass imepokelewa nyumbani kwao, au sio?
Ndiyo.
Na kwenye mabano akaandika tu wife to be, so akimaanisha kwamba barua ya posa tayari imekwisha pelekwa kwao, yani Billnass amepeleka barua ya kumposa nyumbani kwao na imepokelewa. Sasa baada ya kuongea hivyo, kuna barua ikawa ina trend mtandaoni ambayo imeandikwa kama ni Billnass kaiandika. Yani kuna mtu tu alitengeneza barua ambayo amejielezea kama yeye ni Billnass, anaomba kumuoa Nandy, akaeleza vitu vingi sana. Alafu ameongea of course vitu ambavyo ni vya kuchekesha chekesha tu. Sasa hiyo ni barua ambayo anasema benki, mimi Billnass benki na milioni mia ngapi?
Bana akiba benki
600.
600.
Unaona? So anajaribu kuwateka wazazi, yani anatengeneza hiyo wazazi wajue kwamba Billnass ni mtu mzito kiasi gani. So hiyo ni barua fake ambayo imekuwa ikisambaa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wiki hii Clouds walifanya mahojiano kwa njia ya simu of course kupitia kipindi cha Leo Tena, ambapo walizungumza na mama yake Nandy kumuuliza kuhusiana kama kweli hii barua ambayo inasambaa mtandaoni ndiyo ambayo ililetwa na Billnass. Sasa mama Nandy amejibu majibu haya.
Na Nandy na Billnass hatujui ishu yoyote, yaani bado haijawa hiyo kwamba ni kitu kiko rasmi, umeelewa eh? Kwa hiyo sasa watu wa mitandao wanapenda kukuzisha kuzisha mavitu. Tumeshaangaliaga vitu vingine mpaka tunachoka, inabidi tu kama wazazi tunyamaze. Yaani hiyo barua wala haina uhusiano wowote na kitu chochote, haina uhusiano na kitu chochote. Hiyo ni mambo tu ya mitandao, kwa sababu sisi swala na Nandy na Billnass hatujui ishu yoyote, yaani bado haijawa hiyo kwamba ni kitu kiko rasmi, umeelewa eh? Kwa hiyo sasa watu wa mitandao wanapenda kukuzisha kuzisha mavitu. Tumeshaangaliaga vitu vingine mpaka tunachoka, inabidi tu kama wazazi tunyamaze. Yaani hiyo barua wala haina uhusiano wowote na kitu chochote, haina uhusiano na kitu chochote. Hiyo ni mambo tu ya mitandao, kwa sababu sisi swala na Nandy na Billnass hatujui ishu yoyote, yaani bado haijawa hiyo kwamba ni kitu kiko rasmi.
Sasa nimerudia hicho kipande mara tatu uweze kusikiliza vizuri sana, yani uelewe kile ambacho mama yake Nandy anakizungumza. Kwanza amekanusha kuwa hii barua ni mambo tu ya mitandao, yani haina ukweli wowote kama ndo barua ambayo ilipelekwa na Billnass.
So dakta.
Lakini jambo lingine ambalo ndo zito sasa, anasema kwamba wao kama wazazi hawatambui jambo lolote kuhusiana na Billnass na Nandy.
Yeah. Huh? Lote.
Yani kiufupi ameongeza, amejaribu kusema kwamba haijawa official.
Ehe. Yeah.
Unanipata vizuri? So ni mahusiano ambayo ni kama boyfriend na girlfriend ambavyo yanakuwa, kwa sababu ukiwa na boyfriend uweze kusema eti lazima eti upate ruhusa ya wazazi uende sio kumtambulisha nyumbani, hiyo sio. Ila unaenda kumtambulisha mtu ambaye tayari unataka kumuoa ama unataka kuolewa naye, si ndio? So kwa anachokizungumza mama yake Nandy hapa kwamba issue ya Billnass na Nandy bado haijawa official. Kwa maana hiyo ni kwamba Nandy aliongea kitu ambacho sio, alidanganya watu kusema kwamba barua imeenda na amesikia kwamba imepokelewa.
Yeah, kabisa.
Manake kutokuwa official ina maana kwamba muoaji bado hajaenda kuomba kumuoa binti yao.
Yeah, na wao hawatambui hilo.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema ni kweli Nandy alidanganya, kwa sababu mama ambaye ndio tuseme ndio kila kitu, mama mzazi kabisa wa Nandy amekiri hilo kwamba wao kama familia hawajui chochote, yani sio official kule na wao hawaelewi vitu. Kwa hiyo najiuliza, labda Nandy aliamua kuandika vile kufurahisha tu genge yani.
Au kuna ngoma inatoka itaitwa barua yako tumeisoma.
Tumeisoma.
Barua ya posa imepokelewa tumeiona.
Imetumwa kwa Ricardo Momo, mshaisoma.
Au si inawezekana pengine kwa sababu Nandy msanii au vipi? Sometimes anaweza kama amejiandikia lyrics watu wakajua ndio hivyo tena barua, lakini kwa alichokiandika yeye amemaanisha kwamba barua imepelekwa nyumbani na tayari wazazi wamekubali. Mama yake anasema kwamba swala la Billnass na Nandy halijawa official, yani wao nao wanaona tu kama sisi ambavyo tunaona kwenye mitandao kiufupi.
Mimi nafikiri uhalisia wa mambo haya haupo mtandaoni, kwa sababu kweli kwa kile ambacho amekiandika Nandy na mama amekataa hapa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba uhalisia wa mambo haya hayako mtandaoni. Wao kama familia nadhani wanalifanyia kazi hili.
Walifanyia kazi kivipi sasa? Kwani yani wao hayawahusu mpaka waletewe. Si yani kwa Kiswahili cha mama ni kwamba hawajaletewa. Sasa wewe hujashirikishwa, kwa nini ujishirikishe?
Awaletee. Sasa barua imeonekana mtandaoni mzee, imeandikwa hiyo.
Sasa wewe ukiona barua, kwa mfano wewe ndo babake Nandy, umeona barua inasambaa, ufuatilie ya nini?
Na wewe ya ni kabisa na haija na, kwa sababu inamhusu Faustina
Inakuhusu nini? Na kwa nini ufuatilie, au sivyo? Anyway, tuambie una mtazamo gani, share kwenye sehemu ya comments hapo, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Mfinanga. Eh?